Kwa kutumia mkojo yani UPT unaweza kufahamu kwamba una mimba. Lakini je, utafahamu vipi kwamba mimba hii ni ya mtoto wa kike, mtoto wa kiume au ni mimba ya mapacha? Hivyo basi katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia dalili za mimba ya mapacha. Kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, pia uguse kengele itakotokea. Na kama una maswali au maoni, hakikisha umetuandikia hapo chini, tutakujibu haraka. Pia usisahau kulike video zetu ili kutusapoti. Asante. Ya maandalizi ni bora pale ambapo mama amegundua mtoto aliyoko tumboni. Hivyo basi ni muhimu mama kufahamu mtoto aliyoko tumboni ili aweze kujiandaa vizuri. Na siku ya leo tunakwenda kuangalia dalili za mimba mapacha ili wewe mama ufahamu kwamba kama una mimba ya mapacha ili uweze kujiandaa kwa ujio wa watoto wawili. Dalili hizo ni kama magonjwa ya asubuhi. Tunaposema magonjwa ya asubuhi, haya ni magonjwa kama kichefuchefu na kutapika. Magonjwa haya kwa mimba ya mapacha, mama mwenye mimba ya mapacha huongezeka maradufu, humsumbua mama sana. Na magonjwa haya huanza mapema kabisa ili isivyo kawaida. Mimba ya kawaida ya mtoto mmoja huwa magonjwa haya mara nyingi yanaanzia kuanzia miezi 14, wiki 14 na kuendelea. Lakini kwa mimba ya mtoto mapacha huwa yanaanza mapema sana. Na kichefuchefu hiki huwa na kutapika huwa ni zaidi ni kikubwa hadi kumfanya mama anashindwa kula kabisa. Haya, hiyo ni dalili mojawapo ambayo ni kuongezeka kwa magonjwa ya asubuhi. Dalili namba 2 ni kukojoa mara kwa mara. Mama mwenye mimba ya mapacha hukojoa mara kwa mara kwa sababu wa kuongezeka uzito tumboni. Ule uzito wa tumboni unapoongezeka maradufu hufanya kwenda kukandamiza kibofu cha mkojo, ambapo kibofu kile cha mkojo husababisha kujaa haraka na kukojoa mama, kumfanya mama kukojoa mara kwa mara. Na hiyo ni dalili ya kukojoa mara kwa mara kwa mama mjamzito. Ya dalili ya tatu ni kuongezeka kwa homoni ya uzazi iitwayo HCG. Homoni hii huwa ni ile homoni ambayo huwaga inapimwa kwenye mkojo kubainisha kwamba mama ana mimba au hana. Kwa kutumia kipimo cha UPT, UPT huwa ni kipimo ambacho kinapima homoni hii inaitwa HCG. Kwa hiyo basi mama mwenye mimba ya mapacha homoni hii huongezeka zaidi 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 kwenye damu. Na homoni hii huwa haipimwi kwenye mkojo bali huwaga inapimwa kwenye damu kwa kubainisha kwamba level ya homoni hii ya uzazi imeongezeka au imepungua, huwa inapimwa kwenye damu. Lakini kwa kubainisha uwepo wa mimba huwa inapimwa kwenye mkojo. Na hiyo ni dalili ya tatu ya kuongezeka kwa homoni ya uzazi ambayo inaitwa HCG. Dalili ya nne nyingine ni tumbo kuwa kubwa. Dalili hii ni ya kawaida sana na haihitaji utaalamu sana kwa sababu sio wenyewe ni mashuhuda kwamba mama mwenye mimba ya mapacha huwa tumbo linakuwa kubwa sana, kuongezeka maradufu. Hiyo ni kwa sababu ya kuongezeka idadi ya watoto walioko tumboni, hivyo wanachukua nafasi kubwa na kufanya tumbo liwe kubwa zaidi. Ya dalili namba 5 ni mtoto kucheza mapema. Mimba za mapacha huwa mtoto wanawahi kucheza mapema. Yaani tunaona mama wiki za kwanza kabisa unaona watoto wanaanza kucheza. Hiyo pia ni dalili mojawapo ya mimba ya mapacha. Ya dalili namba 6 ni kuongezeka kwa uzito. Ya mama mwenye mimba ya mapacha hunenepa sana kutokana na mwili kuongezeka kwa niaba ya kumudu lile tumbo linalokuja. Hivyo basi mwili huongeza mafuta na huongeza nyama kwa niaba ya kubalance ukubwa wa tumbo unaokuja kutokea. Hivyo basi kumfanya mama kunenepa maradufu. Na hizo ndio dalili maarufu na maalum za mimba ya mapacha. Basi kama una maoni hakikisha umecomment hapo chini. Na hizi ni baadhi za video zetu. Gusa skrini kuendelea kutazama zaidi video zetu. Asante.